Kama mamlaka tuna mkakati ule wa kutambua wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi, na tangu mwaka wa masomo uliopita ule 2021 na huu wa mwaka jana tumeweza kuwa sasa tunawatambua wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kuliko wengine waliojitokeza kwenye masomo yote matatu: fizikia, kemia, biolojia. Lakini hatutambui tu juhudi hizo za wanafunzi, tunawatambua pia walimu waliowezesha vijana hao kufanya vizuri zaidi kwenye hayo masomo matatu.
Wa kike msituangushe. Akikufuata na kusumbua sumbua, mwambie mimi ni mwanasayansi, nasubiri tuzo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi Handeni ufaulu wetu uko asilimia 92, tuko vizuri. Ndani ya miaka 5 hatujawahi kushuka asilimia 92. Tunao uwezo wa kupanda mpaka kufikisha 98 na 99.
Kwa miezi hii toka mwezi wa 10 na mwezi wa 9, halmashauri ya wilaya ya Handeni tumepokea madarasa mapya tunaenda kuyajenga 64. Ni sawa sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 280. Na fedha hizi kama zisingekuwa serikali imezitoa, inamaanisha tungezichanga kutoka kwa wazazi. Lakini kutokana na upendo ambao Mheshimiwa Rais anao kwa Watanzania, fedha zote hizi kwa mwaka jana amezitoa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.